Hey guys, hey, what's up, my people? This is The Cool Kid once again. Make sure you subscribe to my YouTube channel at The Cool Kid. Last time I told you that I was going to do a follow-up on this relationship between Amo, Bluesman and Faith. Yeah. So last time nilishafanya na Faith, nikafanya follow up yake, nikasikia maoni yake venye anadai, lakini nikamwambia wait a minute, I consult this gentleman here by the name Bluesman. Lakini sasa tunabaki na mtu mmoja ambaye anaitwa Amos. So acha tusikie kutoka kwake. Maybe aweze kuambia tena jina yake, maybe mnaweza kuwa mmemsahau. Hi.
Yes.
Welcome back again. So, introduce yourself.
Thank you.
Tell them.
Sana nawaambia nini? Okay, unasema una follow up relationship gani na imeisha? Okay, hiyo relationship haiko. So kama ilivyokuwa tu, tulitoka kwa scene tukisemanga tumemaliza hiyo story, tulimaliza already. Yeah, by the way hata amekuwa akinicall na namba mpya na shangaa rada yake kwani asikii. Tulishasema hiyo story tumefunga na tumefunga. So personally mimi nilishafunga hiyo side kitambo.
Okay, kwa hivyo mimi unaona mimi venye nilimuuliza hiyo story akaniambia ye mwenyewe ako tayari kuwachukua nyinyi wote. Sasa sijui shida yake ni gani. Yeye ako tayari kuwachukua nyinyi wote at the same time, you and Amos. Sasa wewe una vipi? Je, uko tayari kushare?
Of course mi nilishasema like siezi already nilinotice ana cheat na hiyo story tukamaliza. Unaona hata hiyo siku alikuwa nakataa kuadmit kwako aliadmit. Mimi siwezi share. By the way, na mi reason hata niko hapa ni juu ndo unaongea na yeye na siwezi bonga na yeye, mwambie tu aache kunicall, aache kuni reach out. Mi niko sawa tu na life yangu, niko fiti.
Sasa there is this question, mi nilikuwa nimemuuliza swali. Akaniambia the main reason mbona aliamua kukucheat ni kwa kuwa wewe hukuwa unamsatisfy kwa kitanda, unaona? Wewe ulikuwa unamprovidea vizuri, hajakataa, alikuwa ana appreciate sana, lakini ikifika hapo upande wa kitanda, jamani, ulikuwa weak, ulikuwa unamfanyia tu hivi au ulikuwa unamfikia hadi kwa utosi, lakini akienda kwa Amos anaona we, this is the right place that I should be. Sasa mimi unajua nilishangaa kama alikuwa ameona Amos ndo mtu mwenye anafaa kumove on na yeye, mbona hakukwambia mapema, ama ye mwenyewe ahame tu aende kwa Amos badala ya kukuweka kwa in a situation that wewe kazi yako ni kumprovidea yet bado ana cheat. Badala akwambie mume wangu ni hivi, mimi sisikii vizuri venye unanifanyia kwa kitanda, mimi siridhiki. So unaona ni vizuri in a relationship lazima watu waongee, si ndio? Mkiongea ndo mna grow pamoja. Lakini sasa yeye akaamua kucheat, unaona? Akaamua tu hata mimi niende kwa Amo. Yeye ajipange huko. Akaona Amo anamfanyia vizuri venye anataka. Lakini sasa mimi nilikuwa nashangaa hapo kwa upande wa pesa, mbona akakuweka hivyo na pressure jamani? Una hustle, unakuja mbuyia msichana nguo mpya ikiingia kwa town unambuyia.
Okay, by the way alikwambia tulianza hiyo relationship aje? Alikwambia?
Mimi hakuniambia hiyo. Maybe by the way, hebu niambie venye mlianzanga hiyo story, ama ulimpata kwa kichaka, ama alikuwaga chokora ukamkuta.
Ni story for another day, lakini kusema ukweli mimi nilimhurumia. Yeah, ushaisikia msichana amehurumiwa na mwanaume? Huyo nilimhurumia. Serious. Wajua mi okay, at first alinieleza story yake nini, nikamhurumia hata kama do you know hata before nipatane naye si ati pia nilikuwa single kabisa kabisa. Yeah, ni vile tu niliona tu nifanye tu at least nimhurumie, nimpe place, nimjengee maisha, naye appreciate. Actually hata hiyo mambo ya kusema sijui nini performance nini. Okay, huwezi expect ati umeingia leo ati unaanza kupewa yote yote kila siku. Kuna maybe kuna mwingine ana receive pengine na anajua kureceive, lazima pia ujifunze uta receive aje ndo ikuje kwako. Ni process ndo ikufikie vizuri. So yeye anakuja tu na kiherehere zake badala ya hata appreciate na hustle, unaona at least nampea kakitu pale. Yeah, so mambo ya kiherehere mingi ajue venye anasema ati sijui oh naguza guza, kuna wengine hapo natoanga huku nje wenye wamezoea na wanajua design ya kuleta. Si unajua yeye tu pale kwa nyumba amekaa tu kama kimlezi pale. Yaani hakuna kitu she's not charming bwana. Ana expect hapa ana unajua una yeah, you receive ile situation venye imekuja. Lazima nipe psych pia. Sasa nikipitia kule napata wenye wako na psych, wanacheza kiwao. Si yeye at least akuwe patient. Hiyo lakini sasa anachoose ati sasa acheat sasa. Ape mwanaume mwingine. Hiyo hata hiyo ni completely no. Hiyo nakataa kabisa. Because hey,
Lakini sasa hebu acha nikuulize aje. Venye alisema ati you are poor, you are poor performing ikifika hapo upande wa kitanda. Unafeel aje? As in how do you feel venye amesha kudiscourage?
Kama msichana yeye amekuwa naye na akasema huyu naye, huyu hata kwanza ukimdate, utakuwa unapata ile kitu hadi kwa kichwa. Unafeelaje? Are you demoralized or?
Ay, of course not. Hiyo ni shida yake because kuna wengine wenye wananisifia pale nje kila siku wanaitisha. Kuna wale wanaitisha pale kila siku. Hadi na avoid sometime ndo nimpe hiyo yake kidogo. Yeah, so hiyo haini affect kabisa. Na pia inaonyesha yeye pia akona manjaa zake zenye ni exaggerated. Yeah, na anafaa kuwa sasa, yani mtu hata haja get her life together na akili yake, focus yake iko kwa vitu. Mtu yani by the way ni mtu fala. Just umwambie tu hata story zake staki. Wajua kama dem unafaa uappreciate kidogo yenye umepewa na mwanaume because huyo mwanaume amejitolea energy yake. Kwanza energy tunatumia, alafu anaanza hapa kusema hapa
Okay. Do you regret dating her?
Ah, okay. Naona of course unajua so many times tunafanyanga makosa. Yeah, of course naona hiyo okay, yeah, lakini si regret sana. Hiyo story nilisahau tu hiyo siku. Yeah, tukaenda tukiendanga. Tukienda tukiendanga saa ni kuchange tu lifestyle. At least pesa yenye nilikuwa na spend kwake saa nikaanza kuspend kwingine. Yeah, so mi niko sawa, mi niko sawa, si regret sana. Of course hiyo siku niliona nimebebwa ufala kidogo. Okay, hata si ati nimebebwa ufala, yeye ndo ametumia ufala kisaidi yake juu amejiharibia. Lakini mi niko tu sawa. Kama alipata chance yake ya kuishi na mimi vizuri, akakosa kuutilize, sasa ni shauri yake, mi niko sawa.
Okay, sasa wewe kwa upande wako, mko watu wawili kwenye hii relationship, wewe na Amo.
Ah, mimi siko. Mimi siko, nilishatoka.
Okay. It is a question, eh? Wewe na Amo. Wewe kama mwanaume ambao umefanyiwa hichi kitendo, akacheat na Amo, unaweza ambia nini Amo?
Ah, okay, Amo. Sasa naweza mwambia nini? Yeye mwenyewe kama anapenda kushare, yeye aendelee kushare huko. Lakini pia atumie akili ajue hiyo kitu si yake peke yake, unacheki? Eh, ajue pia okay, anajiona maybe ati sana juu anasifiwa, kumbe pia yeye anatumia vibaya because anatumia energy yake pale. Wajua unajitolea pale karibu ukufe na akulipi. Eh? Unachoka, unabaki umejichosha bure. Ile kitu unafaa wewe ukipiga shughuli yako ukisikia wewe umetosheka, nenda basi lala. Sasa unatumiwa vibaya ati unasifiwa, lakini hiyo sifa inakuja at what cost? Eh, unapewa sifa lakini amekutumia, amekuchosha, alafu na hii my friend, heri hata mimi nilikuwa napitia kangu mimi na napata satisfaction yangu. Mimi nikishamaliza safari yangu nalala na niko sawa. So yeye ndo mjinga by the way, lakini akisikia yeye kama ako ready kuendelea hivyo hivyo, shauri yake.
We, mtazamaji, Okungu anasemanga we, dem ni yako mkiwa wawili, lakini akitoka pale nje mali ya umma. Do you believe in that?
Ah, of course tunajuanga, but that's why hata mambo ya kuregret hakuna. Eh, because hata mwanaume ni mali ya okay, yeah, mwanaume hata ndio mali ya umma kabisa, lakini shida inakuanga ukijua, bora tu usijue, acheze lakini acheze chini kabisa. That's why hata umeniuliza kana regret nakwambia hapana, because okay, deep inside najua si wangu peke yangu, lakini nisijue tu. Sasa yule ni mjinga, ako na audacity, badala acheze game yake chini, anajiexpose tu ufala ufala. Yeye hata ajui by the way kwenye nacheza, ajuangi. Mimi hata nikicheza game zangu nacheza chini ya maji. Kuna venye sijui wanaume tunakuanga aje. Yaani ukishajua that mna share, una feel manzi yenyewe. Yeah, kuna venye tu una feel okay, hauko comfortable na hiyo. Lakini deep inside hiyo ni ukweli iko all over. But at least ukicheza cheza chini tu game yako. Juu kukuja out na kusema ni ukweli unakuwa shared, hiyo ni disrespect hadi. Yeah, so mimi najua yes ni wa umma, lakini hata hiyo umma at least asijionyeshe, asitangaze like hata huyo dem hata wewe si unaona tu ni mcheap kama anajisema mwenyewe ni wa umma. Okay, wewe najua ni wa umma, unaweza ambia watu?
Eh.
Ah, unaweza ambia watu wewe ni wa umma?
Ndo nisipate mzungu, wewe unacheka.
Exactly. So wewe ni wa umma lakini unadanganya watu uko na mmoja. Hivyo ndo inachezwa, lakini tunajua tu deep inside. Yeah.
Na mtazamaji, tukimalizia malizia, acha tumuulize swali la mwisho. Sasa wewe una maoni gani? Una maoni gani yani? Unamweka upande gani? Hebu sasa umwambie hivi, akienda kuwatch hii video ajue kuwa Bluesman naye anitake ya ukweli. Acha nitafute solution nyingine, at least ni move on na Amo. Tukimleta Amo kwa show pia mruke kipetro kisijui dadi, hamna shida pia maisha hiyo, ajipange kwanza. Sasa wewe unaweza mwambia nini?
Okay, before unicall, kwanza nunua simu yako. Ya, ile nilienda nayo already nishapatia mwingine mwenye ako serious.
Yeah, kwanza nunua simu yako before ufikirie kunicall. Na ujiheshimu by the way, uache kusema tunajua wewe ni wa umma lakini usijiseme. Na mimi manzi usione ati kama venye mimi nilicheza game yako ati mimi niko chini zi. Wewe ndio uko chini because mimi kila siku nilikuwa nalala nikiwa satisfied, lakini wewe hizo ni zako.
We mtazamaji, mmesikia kwa masikio yenu. Sasa hiyo ndo imekuwa follow up yangu na huyu Bluesman. Ameshatuambia yeye chenye anafikiria kwa mind yake na the plans yenye ako nayo na huyu msichana. Mimi according to me venye naelewa, Fei, I think you are doomed. Can I say you are doomed or I don't know. I don't know how to place it to. But no problem. Let me look for this guy by the name Amo. Our next show nitamleta. Nisikie pia maoni yake, anaona vipi. Je, huyu msichana mali wa umma ye kama Amo, kama huyu ndo amefanyiwa hivyo Bluesman. Na yeye sasa upande wake si inakaa basi ni moto. Basi si atachezwa na wanane kwa mmoja. Anyways guys, thank you so much for watching my channel. This is the Cool Kid Show. Thank you so much. Don't forget to subscribe, like, comment and share. Don't forget to turn on the notification bell. I've been your host, The Cool Kid. Make sure, don't forget to subscribe and turn on the notification bell. Huyu mgeni wangu hapa amekuwa anaitwa Bluesman. Salimia, salimia watu.
Yo.
Ama pia unaweza wa advice.
Okay.
Advice wanaume wenzako huko nje.
Ah, good. Manze, at least hii. So men hapo nje, we ukiona uko na dem na uko na yeye kwako, usidhani ati uko so lucky ati ama anakupenda sana. Maybe ako pale anakutumia. Unajua hao watu wanakuanga wajanja. Yaani una spend pesa on yeye, alafu uspend energy on yeye, alafu pia akutambui kumbe ako na wengine huko. So unajinyima chance ya kupata pale variety ati ndo uchannel energy yako yote kwa msee mmoja, kumbe yeye ana benefit pale. Wewe cheza kiwewe, ukisikia bas umetosheka, don't care manzi, aende apate satisfaction huko ya vile inafaa.
Thank you so much my people. Mkae mkijua dem ni wako mkiwa wawili, lakini akitoka pale nje ni mali ya umma. Lakini mimi sio wa umma. Mimi ni wa mmoja ambaye ni wa Yesu peke yake. Thank you so much.
Sasa uongo, uongo bwana,
Mimi ni wa Yesu peke yake, mimi si wa mtu.
uongo.
But ukishindwa hata mpya niko hapa. Natafuta mtu. Thank you so much.
Unatafuta ama unaongezea watu?
Bye. Natafuta moja pure one. Thank you so much. Bye bye.